Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kuweza kufika Mwanza salama. Pia kuelekea mchezo wa kesho kwa tumejipanga vizuri, tumefanya maandalizi mazuri kwa ajili ya msimu mzima utakaoanza hapo Jumamosi. Lakini kabla ya mechi yetu ya kwanza katika ligi, tuna mechi ya Ngao ya Hisani ya kesho. Tunatambua kuwa Mtibwa ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri na wachezaji washindani, lakini sisi pia ni timu nzuri na ni timu kubwa kabisa Tanzania, hata East Africa pia Afrika, na tuna wachezaji wazuri waliokuwa wenye mchanganyiko wa vijana na wenye uzoefu. Kwa hiyo naamini mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo mzuri. Kikubwa tutaenda kujua nini tutachambua na mwalimu wetu tuweze kukifata ili tuweze kufanya vizuri. Tunaomba tu mashabiki wetu waweze kujitokeza kesho, wakiendelea kuwa na imani na timu yao, waje kutupa sapoti kwa nguvu kabisa. Naamini Mungu atatusaidia kesho tutaweza kupata ushindi na itakuwa ndo kombe letu la kwanza kabla ya kuanza msimu unaokuja. Naamini kila timu imesajili na imepunguza baadhi ya wachezaji, lakini kikubwa uangalie nani kaingia nani katoka. Tunachokiangalia sasa hivi ni walioingia na waliokuwepo, nini wanachokifanya. Kwa hiyo mimi naamini tuna mwalimu mzuri, ana mbinu nzuri na tumejiandaa kwa kifupi, kiujumla tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tutaenda kustiki katika game plan ya mwalimu kesho atatuambia ili tuweze kufanikiwa na kushinda mchezo wa kesho. Kwanza niwashukuru mashabiki wetu. Kila mkoa tunaoenda wanajitokeza kwa wingi sana kutupokea. Tunawashukuru wana Mwanza kwa ukarimu wao, wamekuja kutupokea kwa wingi. Kwa hiyo tunashukuru. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuwa naomba na kesho waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kutusupport ndani ya uwanja. Naamini kesho Mungu atatusaidia, tutapambana na hatutawaangusha, tutaweza kupata ushindi kesho na naamini itakuwa zawadi kwao.